Lakini wajibu wetu sisi kama wadau tuhakikishe kwamba tunawapa moyo, lakini pale ambapo mnatuomba tuwashike mkono, kwa sababu ni sehemu pekee ya kulinda amani ya nchi hii ni pamoja na dini zetu. Na dini hazianzii juu, dini zinaanza kwa vijana wetu. Kijana anatengenezwa akiwa mdogo. Kwa hiyo nafasi hii ambayo mmepewa kusimamia jumuiya hii ya TAMSYA, nyie ni watu muhimu sana, kwa maana kwamba ni wajibu wenu, msilale masaa mengi, mtumie nafasi yenu kufikiri namna gani ambapo mtatembelea shule zote za manispaa ya Tabora na kuhakikisha elimu ya dini inafika. Ndio maana niliposhangaa wakati naendelea na shule zangu Tabora mjini, nikagundua kuna shule inaitwa Ali Hassan Mwinyi. Tangu niko ndani ya manispaa ya Tabora, naona ni shule ambayo ina mchepuo wa dini, ambayo inajua ambayo inafundisha dini. Sasa nikaona inayumba. Mimi mwenyewe ndo ninaenda kuwafuata wale wamiliki, nikawaambia naombeni mnisaidie, naomba niwasaidie kuendesha shule hii. Hawa watoto ambao wanatoka hapa wengi wao ni Waislamu, wanapata division 0. Tunajenga Uislamu, tunavuruga Uislamu. Nikawaambia hebu nipeni nafasi, kwa sababu najua kwa idadi ya wanafunzi waliobakia uendeshaji wa shule hii ni hasara, lakini niko tayari kupata hasara hii, lakini nirudishe taaluma katika shule hii ya Waislamu. Lakini bahati nzuri mashehe wangu wale wakanielewa, wakakubali. Hivyo kuanzia Januari ya mwaka huu tumeanza kuiendesha shule ile na tumeshairudisha kwenye format. Na niwaambieni ndugu zangu Waislamu, pelekeni watoto wenu pale. Tutasimamia taaluma na maadili kuhakikisha kwamba vijana wanapata taaluma bora. Tutengeneze Waislamu ambao wamepata elimu bora, ambao watakwenda kutusaidia katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kwa maoni yetu pamoja na Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu, tuwaombe sana vijana. Najua mnanisikiliza kwa makini, japokuwa wengine mnapiga piga story, lakini ndio kawaida ya wanafunzi. Leo amekutana na rafiki yake, anajua ndio sehemu nzuri zaidi ya kupiga story. Niwaambie, taifa hili la Tanzania linawategemea sana. Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawategemea sana kwa ajili ya kudumisha umoja, mshikamano na amani ya nchi hii. Mama Samia oye!